Cheko.
Si furaha, tumefanya majambo yetu, tumeshamvua mtu mara sita mfululizo. Sisi tunakula bata tu, hatuna cha kufanya mjini hapa.
Hamna sherehe tena sasa hivi.
Sherehe unajua tushazoea, si unajua si wakali shule yetu, kama ingekuwa tunaamuna tungalifunga dundo jana hapa. Lakini tushazoea, kama tuna nkio unajua mshike wapi usiku uende. Hatuna kama kawaida yetu.
Wanalia lakini wanalalamika, wanasema goli la offside.
Nasema hivi. Kwa hiyo walivyokuwa wanataka wao kwamba mtu ko offside position, kwamba baada ya pale atoke nje asiendelee kucheza mpira. Yaani baada mimi nimeotea sijacheza mpira. Yaani baada mimi nimeotea nisiendelee kucheza, yaani niendelee kukaa tu au nisitoke nje. Maana yake ni kwamba Pacome ni kweli kwa offside, lakini wakati yeye kwa offside akupasiwa mpira. Max kachukua mpira akapiga rebound, kipa akafunga. Hata kama kila aliokuwa mbele na kwa offside, basi kwa sio mpira. Ni kweli mchoro wa kwanza unaonyesha Pacome yuko offside, lakini baada ya pale Pacome alirudi ndani. Alirudi ndani, Max kapiga mpira wa golikipa, golikipa mpira umemtoka ka score. Sasa offside gani wale pale wanazungumzia wao? Alafu wakubali kwamba sisi wala hatuwezi.
Mashabiki wao walio wengi, lakini wameonekana tayari wakilalamika kwamba wao lengo, hata mwenyekiti wao anasema makubaliano yao ilikuwa sio refa kuchezesha kutoka ndani, refa alikuwa kutoka nje, lakini anashangaa bodi ya ligi na TFF kumchukua refari Ahmed Arajiga kuchezesha tena dabi, ndio maana wanaumia
Mimi imani yangu
na wamewaumiza.
kwamba hawa makolo sisi Yanga Afrika hatuwezi, kwa sababu tushapiga 2-0 mbele ya marefa wa nje hao wanaowataka wao. Alafu ni marefu zaitangaza siku moja kabla ya mchezo. Kwa nini asitoke kama mwenyekiti au kama shabiki anasema makubaliano sio wao? Alafu sisi Yanga tunaweza kutoka mbele kusema kitu ambacho sio kwa makubaliano nacho. Kama kweli kubaliana mchezo wa dabi yote marefu atoke nje, wangetoka hadharani. Bana TFF inakuwaje? Tumekubaliana marefu atoke nje. Mbona ametoka ndani? Au kwa sababu amefungwa, wangalishinda wangalisemaje? Wakubali kwamba sisi tumeshawaacha mbali, tutawafunga sana. Kwa uongozi wa ulisi unabadilishana, tuelewe kaa hapa, kaa hapa, weka hapa. Tutawafunga sana. Lazima uwe na uongozi ambao una kitu gani unakitaka mbele yao. Kwa hiyo tuna imani viongozi wetu nao furaha kuwafunga Makola na wao wanajisikia furaha. Wao viongozi wa Makola waseme wako tayari wafungwe na Yanga wakaingia robo finali klabu bingwa. Basi waendelee kubaki hivyo hivyo. Sisi tuwafumue wakaingia robo finali, robo finali huko kwenye klabu bingwa. Lakini wao tuwatafune. Sasa sema kwamba wao yaani kwamba watu kuwafunga sisi wao wanaangalia klabu bingwa.
Kutoka sasa zimebaki mechi nne, zimebaki mechi nne tu kutimiza 10.
Ile hadi yetu ile hadi yetu ya mechi 10 inakuja.
Tayari mna 6, bado 4. Yeah.
Nadhani 2020 msimu wa 26 27 tutamalizia. Sababu 25 tutawafunga tena mara mbili. Kwa sababu wale timu mimi nikwambia kitu kimoja Mula. Kama uliangalia mpira wa jana dakika 90 zote. Yaani siku ya kuifunga Simba kuifunga Yanga ilikuwa jana.
Lakini kipindi cha kwanza
Ndio yaani siku ya kuifunga Yanga ilikuwa jana. Kama tukosa kutufunga jana, hapo tulikuwa na makosa mengi nyuma. Wewe unategemea mchezo unaokuja wa ligi kuu sisi tutakuwa vile nyuma, tutacheza ovyo. Na maana yake kwa sababu jana sisi tukuperform kwenye ubora wetu ule ambao tunaujua sisi Yanga Afrika.
Aziz Andabwile best performance kabisa.
Nadhani kuna siku uliuliza swali hapa nilikwambia yule Kagoma anacheza Simba kwa sababu anapata nafasi, lakini yule Kagoma Andabwile mwingine. Nilikwambia tufanye, nilikwambia hapa siku moja. Ila kwa sababu Andabwile hapati nafasi, anaonekana mchezo wa mchezaji wa kawaida. Darasa bwana alivyozima mwenye kutana na tani kwenye upo kwenye mali na ponya mpo kwenye kuachia pasi anaachia pasi. Mimi niliwaambia kwa mashetu tuko nabishana. Kwa hiyo mwalimu kama anza jana nikamwambia hivi subiri muone. Andabwile sio mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri kabisa wa Kitanzania.
Watu wamemsahau kabisa hali ya Ucho.
Na ndio maana Yanga walimpa miaka miwili kwa sababu aliona kabisa moja kwa moja anachukua mchezaji wa kigeni, lakini tubaki na mzawa ambaye tumekaa naye kwenye misimu miwili au kwenye msimu mmoja, ili tukiona kama mchezaji ambaye tumemleta baada hatakuwa tayari kwenye kupambania timu. Andabwile kalishika dimba jana, wewe mwenyewe umeona. Yaani mwenye macho hajaambiwa aona jana. Mwenyewe kamaona Andabwile muda wa kuchukua mali anachukua, muda wa kuachia anachukua, muda wa kwenda iwani anaenda. Kwenda imani mwalimu kama ataendelea kumwamini atakuwa mchezaji bora kabisa na Tanzania hii.
Inaonyesha wazi Balla Conte nafasi tena kama inayumba kwake.
Huwezi kujua kwa sababu Balla Conte ni mchezaji ambaye tumemsajili wa kimataifa, lakini haimaanishi kwa sababu ametoka nje ya Tanzania kama mazoezini perform vizuri, haimaanishi mwalimu ndo lazima mpange. Sasa tuko hivyo.
Ndio usajili ulioimbwa kwa mbwembwe, lakini
Vitu vya kawaida tu hivyo. Hata Shevchenko kutoka AC Milan ka Chelsea kaimbwa sana lakini alifeli. Ni vitu vya kawaida tu kwenye mpira. Bala kaja Chelsea kwa kwenye ubora ule ambao alikotoka. Ni vitu vya kawaida tu kwenye mpira. Kama mchezaji ambaye anaimbwa kwenye usajili ndio kama hajawika ndio inaonekana kosa, tumeanzia sisi.
Hilo sio kosa.
Ni wazi sasa, inaonyesha dhahiri kwamba Simba walioingiza mkenge kumpata Balla Conte na wao wakaenda kumchukua.
Nakwambia hivi, yaani kwenye usajili swala la kuvaba au kuto kuperform ni mchezaji ni kitu cha kawaida. Umeelewa? Mimi nakwambia kitu kimoja. Hawa wachezaji wao wanamsifia sana Mpanzu. Mechi za Yanga zaidi ya mbili sana akifanya nini? Amefanya nini cha msingi? Wewe kama mwandishi umeona cha msingi nini? Anajamba jamba tu ndani. Wewe unaona jana? Kaluka luka ndo nenda nje huko. Wacha watu wafanye kazi. Huo ndio mpira ulivyo. Kwa hiyo Moussa Balla Conte ni mchezaji wetu ambaye hata Pacome unakumbuka alipokuja, watu wengi walisema mchezaji mbovu. Kama unakumbuka alikuwa hapati namba. Akaingia mdogo mdogo, leo ndio star wa timu. Yaani vitu vya kawaida sana udosa. Kwa sisi ambao tunajua kufuatilia mpira, ni vitu vya kawaida sana kwenye mpira. Mchezaji ambaye amewika huko.
Kapeleka kilio Msimbazi.
Kilio akipeleka Msimbazi, lakini na imani ndio anakuambia jana hakuwa kwenye ubora wake. Hakuwa kwenye ubora wake. Hivi Pacome yule basi. Yaani kwa sababu kulikuwa amepewa kabisa Pacome hapa anaweza kuingia ndani. Lakini akana anapiga zile kevu zile pap. Na maana hakuwa kwenye ubora ule ambao tunaujua. Ndio nakwambia jana ndio ilikuwa Simba sio kuifunga Yanga jana.
Au mlikuwa mmeamua kujilinda zaidi kucheza kwamba tucheze kimkakati kwa sababu kuna mechi ya kimataifa tarehe 19?
Mimi nadhani sisi tunapoenda kwenye dabi hatuangalii mechi ya mbele. Yaani viongozi wa Yanga wanapokwenda kwenye dabi hawaangalii mechi, wanaangalia kwanza dabi. Dabi ina heshima yake bwana. Jana sio bwana lia uwanja, dabi ina heshima yake. Hivi leo tungekuwa na safari tumefungwa na Simba tungekuwa na raha gani? Leo hivyo zetu wamezoea hivyo. Yaani hao washazoea. Yaani hao washazoea. Ndio maana uko pole ile hao washazoea. Lakini tungalifungwa sisi hapa. Ile safari ingalikuwa ngumu sana kwenda Angola hiyo. Kwa sababu hatujazoea sisi kufungwa na makolo tena. Hivi tukienda bado na uhakika, yaani kuna asilimia wote na tunawapa 20 tu Simba. Asilimia 80 za kwetu. Tunajua watu sote tumejaa jana hapa Benjamin Mkapa. Sio umeona? Sisi na wengi sisi. Sasa tuendelee na mfumo mpaka siku pale Benjamin Mkapa tujaesie tu wao wasiwemo.
Eh?
Sasa tutakuwa tutafanya kila siku wanafungwa wanafungwa.